Nakupa hayo yote muda si mrefu. Kwingineko ni kuwa wakazi wa eneo la Gatuanyaga huko Thika, kaunti ya Kiambu, wangali wameshangazwa na kisa cha mauaji ya mwanamke mmoja ndani ya gari la kukodisha. Mwanamke huyo aliuawa kwa kukatwa shingoni katika eneo alipopatikana jamaa mmoja mwezi jana akiwa ameuawa kisha kutolewa ngozi. Inakisiwa kuwa mauaji ya mwanamke huyo yalitekelezwa na mpenziwe wa miaka 24 ambaye baada ya kumuua aliingia msituni karibu na eneo la tukio, akajidunga kwa kisu, ila kwa uchungu akapiga mayowe na kuwalazimisha wananchi kufika eneo la mkasa. Jamaa huyo alishambuliwa na wananchi hao akafa. Wakati wa kifo cha mama huyo alikuwa na mtoto wa miezi 4. Miili ya wawili hao iko kwenye hifadhi ya maiti ya hospitali ya General Kago huko Thika.
Na baba. Baba ameua mama, alafu akadisappear, alafu amezingirwa na public members of public wamemzingira na wameweza kumpiga na akakufa. Na lakini mama hata yeye ameacha katoto kadogo hata kako mikononi mwa serikali.
Alikuwa ameuliwa kwa njia ya kuchinjwa shingo, alafu imetoka mpaka na koo. Hiyo ni kitu mbaya sana, imetuumiza roho. Juu hata hiyo ingine ilikuwa imehappen tu hivyo. Alafu watu hata hawakuwa wamepona hizo vidonda za huyo jamaa mwingine. Tumemzika tu juzi tu hapa.
Mobu imefanya kumuua, na venye wamemuua walikuwa wameacha katoto ka miezi 6. Hako katoto ni kadogo sana, na ukiangalia ni kama walikuwa na sherehe fulani, manake hata walikuwa na chakula hapo kwa hiyo gari. So tunaomba kama inawezekana hii kichaka ikuwe utilized. Ikikuwa hivi hainisaidii, haisaidii Del Monte, haisaidii serikali, inakuwa ni dumping place ambaye ni ya watu wakitoka kwenye wametoka wanakuja kudampiwa hapa. Last 2 weeks, about 2 weeks, kuna jamaa wa hapa wa hii area alichinjwa kinyama sana, akatolewa ngozi na akatupwa hapa chini. Hiyo kitu hatujaiona mtu ambaye ameuawa hivyo.
Na Spika wa Bunge la Taifa Justin Muturi ametoa wito kwa serikali kuwachukulia hatua wanahusika na